Now, stepping on Refresh leo tumepata nafasi ya kuzungumza na msanii wa Singeli maarufu kama Manifongo. Of course kuna habari ambazo tulizipata tukaona tuende tukazitafutie uhakika zaidi. Na habari hiyo ni kwamba amempeleka polisi aliyekuwa meneja wake maarufu kwa jina la Moze, msanii mkubwa. Huyo alikuwa ni meneja ambaye anasimamia kazi zote za Manifongo. Na kosa kubwa la kumpeleka polisi ni kwamba amemuibia account ya YouTube pamoja na Instagram. Kwa hivyo mshikaji kama in a way anapiga pesa zile za YouTube zote anazikusanya yeye, matangazo sijui ya Instagram nini yote anakusanya yeye. Sasa kupitia Refresh tukaona kabla hatujamfikia Manifongo, sio mbaya kama tukisikia habari au tukisikia hizi taarifa kutoka kwa meneja mwenyewe ambaye anazungumziwa Moze, msanii mkubwa, na kutaka kujua nini chanzo kwa upande wake yeye, kitu gani ambacho kinaendelea haswa.
Mi kwanza sio haka wa akaunti ya Manifongo na mimi na akaunti zangu. Kwa hiyo kinachoendelea na kinachotokea, Manifongo ana biashara yake na mimi na biashara yangu. Na mimi Manifongo sio mshikaji wangu, labda kama sio mshikaji wangu alivyokuambia yeye. Manifongo huu ni uongozi wake ambao mwenyewe anatambua kwamba sisi ndio tulikuwa tunafanya naye kazi na sisi ndio tulikuwa tunafanya mpaka yeye alikuwepo pale anapofikia sasa hivi. Kwa hiyo kitaratibu za kiofisi na kimanagement zimesitisha huduma kwa yule kijana, lakini hajakiwa akaunti yake ipo, hata ukiingia utaiona, lakini huduma za kuendesha zile akaunti zimesitishwa.
Nani amesitisha na nani alikuwa anaziendesha?
Uongozi ndio unaendesha zile akaunti,
YouTube na Instagram.
YouTube na Instagram ndio hicho.
Nani amekokea dhamana polisi umetoka?
Yani alivyoripoti yeye polisi ni tofauti na sisi tulivyofika, kwa sababu yeye karipoti kaibiwa, lakini kilichotokea kwamba hakuibiwa, ila ana kitu amekifanya ni utovu wa nidhamu, ni kutokuelewana na uongozi wake. Kwa sema tukae tuzungumze, tuafikiane, tunamalizana naye vipi?
Akakutia ndani.
Mzee wangu si kininja. Yani kininja katika vitu vya kibiashara, ninja lazima vitu vyote vinatokea kwenye biashara mzee wangu. Kwa hiyo unaweza kaingia ndani, unaweza katoka, unaweza kaenda jela, unaweza karudi, yote ni mapambano. Mpelelezi ambaye anahusika na ile kesi kuiangalia akaona kwamba si kesi, lakini ikaonekana ni kwamba kuna misunderstanding baina ya uongozi wake na yeye mwenyewe msanii. Kwa hiyo alichokiamua tumalizane naye. Kwa hiyo sisi tupo katika harakati za kumalizana naye. Manifongo hakuwahi kuwa naye, hajawahi kufungua Insta page yake wala YouTube channel. Wewe ni shahidi wa Manifongo, ukuaji wake wa muziki mpaka leo alipokuwepo, migogoro na management aliyotoka yote. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, je, alipotoka huko aliondoka na vitu vyake au aliviacha? Wewe alikwambia ameondoka navyo au aliviacha?
Nauliza mimi tena.
Nakuuliza na mzee wangu. Lakini kule alipotoka vitu aliviacha sababu ya uendeshaji. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema family mdogo wetu tunakubless safari, nenda vitu hivyo hapo na kila kitu. Lakini in terms ya yeye kuenda sehemu na kuona kama kaonewa ni kosa. Kafanya vitu ambavyo vipo nje ya mkataba wetu na yeye kaamua. Siwezi ni msanii, hatujui kimemkuta nini na nini ambacho kimemsukuma mpaka afanye vile. Kwa hiyo sisi ambao tulimpigia simu tukaenda tuzungumze naye, akashindwa kupokea simu yetu na akashindwa kuongea na sisi, ndio akachoamua hicho ambacho akifanya yeye. Sisi ni raia mema na tumepokea simu yake na tukaenda tukaitikia wito, taratibu za kisheria zikafuata na tumerudi. Kwa hiyo shughuli bado ipo mezani. Yaani bado hatujamalizana naye, lakini kama tukimalizana naye fresh.
Ila hakuishia hapo, meneja Moze pia ameweka wazi sababu ambazo zilizopelekea mpaka kufikia hatua hii, lakini pia msanii wake Manifongo kupokea pesa za show bila kutaarifu uongozi wake. Imekuwaje mpaka tukafikia huko?
Moja ya pati ya mkataba yetu, msanii haruhusiwi kuchukua show yoyote bila uongozi wake kujua. Kwa hiyo kuna kufanya kwa mara moja, lakini hicho kitu kimetokea mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo msanii kuna show kazishua kama 4 hivi, kapiga mpunga mwingi tu. Kwa hiyo without uongozi wake kujua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa anaongopa, unaweza akasema bwana uko wapi? Niko Buguruni. Kumbe Buguruni hayupo mzee wangu, mtu yupo Mwanza. Kala pipa mtu yupo Mwanza. Na sasa hivi dunia kiganjani mzee. Unaweza akasema bwana mimi nipo nyumbani, kumbe watu wanasema mbona mtu huyu yupo Mwanza? Kwa watu wamechill, wamefunika kiutu uzima. Kwa hiyo kilichotokea kwetu sisi ni kuona kwamba sasa imekuwa ni too much. Umeona ni too much. Tukampa option mbili. Kama anaweza kwenda, anahisi yeye alipokuwa pale ana power ya kufanya kitu chochote, Ana power ya kusukuma mziki wake, hahitaji management, aende. Kama anahitaji kufanya tena sisi kazi, kuna sheria zetu na protokoli zetu inabidi azifate. Umeona? Kwa hiyo yeye kaamua kumove, bwana nimeamua kumove. Wewe mzee leo unanioje lakini sakatari na wiki nzima kama wiki moja na nusu mzee wangu. Kashapiga show kama tatu, bado kama show kama mbili amalizie katika mkataba wake alioingia. Kwa hiyo sisi waga tumemwacha, hatukupaniki, tumemwacha bwana mzee njoo, lakini kwa heshima na kukutokosea yeye akaamua kuripoti polisi. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni watu ambao wale ambao tuko tuna push kazi zake na tunamtengeneza yeye kwa pale, ndio sisi tumekuwa wewe ambao unakuja kuniita mimi mwizi. Naenda kumhoji mtu fulani na mtu ambaye anafanya kazi, interview zote anaipigia simu huyu. Umeona? Na kila kitu mwenyewe unakifahamu. Kwa hiyo ni utofauti tu wa kibiashara ndio ulotokea. Kwa hiyo sisi sasa hivi hatufanyi naye kazi. Kama yeye alivyoongea au kama yeye kasikia sehemu yote katangaza, kina nakwambia officially mimi sihusiani na biashara yake yoyote au TMT haihusiani na biashara yake yoyote. Manifongo unavyomuona ni msanii huru.
Lakini kabla sijamaliza, mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom ndo ambao unatupatia mambo super pekee, na wanapokuambia yajayo yanafurahisha wanamaanisha. Vodacom wamekuja na kubwa kuliko, na wanakuambia maliza mwenyewe, yani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? But that's all I got for today. Thank you for watching once again. My name is Aaliyah. Tukutane tena Jumatatu on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.